Zamani watu waliokoka. Zamani watu waliokoka sura, waliokoka blouse, waliokoka sketi, waliokoka macho, waliokoka kila kitu. Sasa hizi wanatusumbua, wanasema Mungu anaangalia ndani, haangalii nje. Wauni wamejaa kanisani, yaani haieleweki. Wanasema Mungu anaangalia roho. Sasa Mungu anaangalia roho, sisi tunakuangalia nje, si rohoni hatuoni. Sisi tunakuangalia nje. Hiyo kazi ya kuangalia ndani tunamwachia Mungu. Sisi tunaangalia nje. Tunaangalia ulivyo. Neno tabia Kiyunani limetafsiriwa mara nyingi kama sura. Kwa tafsiri nyingine, ule muhuri unaoigonga fedha, lazima fedha ifanane na ule muhuri, haiwezi kawa tofauti. Na sisi, andika, tumeitwa kufanana kabisa na Yesu Kristo. Pambio za zamani unazifahamu hizo? Saizi ya zamani walikuwa wanaimbaga vizuri sana. Alafu walikuwa wanaimba masauti yoyote tu ila nguvu za Mungu. Njooni mtofauti, hata ukiwa na ya 4:30 twende. Njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Lakini sasa hivi pambio uwezo wakaimba sana kwa sababu wanafanana fanana watu hawa wanaojiita wa Mungu na wana wa Ibilisi wanafanana. Ndio maana kuna pambio nyingine zinakufa. Na waimbaji wa sasa, tunaona waimbaji wa sasa tofauti na waimbaji ule wa zamani. Tunabadilika kila kanisa limeingiliwa. Kanisa la sasa lina mambo yani limeingiliwa. Yaani limeingiliwa kanisa, sio yale ambayo kina klasi walitoka nayo. Halafu mbaya zaidi, na sisi sasa watumishi wa Mungu tukasema ndio dunia inaenda hivyo, tuchukuliane. Hakuna kuchukuliana, tutarudi kule kule kwa zamani. Piga makofi kwa nguvu. Sema tutarudi kwa zamani. Sema hatutachukuliana. Sema msingi ulikushawekwa. Yesu ndiye jiwe kula pembeni. Mpaka Biblia zenyewe saizi kuna Biblia wameshatoa Biblia. Wameshatoa, wameshaingiza, wametoa baadhi ya vifungu, wameingiza vifungu vya ushoga kwenye Bible hii unaiona. Na kuna watoto wenu mashuleni wengine wameshagaiwa bila wewe kujua. Kwa hiyo tunapoelekea huku watoto hautaweza kuwaambia kwamba ushoga ni mbaya, watajifunzia kwenye Biblia hii. Machukizo, Yesu amekaribia. Uwezo ukakaa na Yesu sebleni hivi, sebleni Yesu amekaa hapa, wewe umekaa hapa, alafu ukawasha nyimbo za dunia zinaangalia kwenye TV. Uwezi. Utaona haya kwa sababu Yesu yuko hapa.